Kenya na Tanzania zimeingia kwenye mapambano ya kufungiana mipaka wakati kitisho cha kusambaa kwa kirusi cha korona kikiendelea, kadhalika wasiwasi wa kiuchumi. Jana mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela alichukua uamuzi wa kufunga mpaka wa Horohoro unaoitenganisha Tanzania na Kenya upande wa kaskazini mashariki. Nimezungumza na mkuu huyo wa mkoa kufahamu kwa kina juu ya uamuzi huo, na kwanza alikuwa na haya kueleza.
Kwanza niseme tu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mamlaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuteua wakuu wa mikoa, na mamlaka ya shughuli za kiserikali katika mikoa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni pamoja na kuhakikisha ustawi wa wananchi katika mkoa husika, ikiwa ni pamoja na kulinda mipaka ya eneo husika. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo iko mipakani, na sisi tunapakana na Lungalunga, tunapakana na Mombasa, na tuna wajibu wa kuona mpakani kuna kazi gani inaendelea, kama Watanzania hawadhuriki, kama Watanzania hawapati shida. Wenzetu wa Kenya, serikali ya Kenya ilitoa maelekezo ya kuanza kuwapima Watanzania wanaotaka kwenda Kenya.
Kupimwa ni tatizo kwenu upande wa Tanzania?
Juu ya usiri. Sisi serikali yetu tuna sera zetu za afya na tunatambua kwamba haki ya mwanadamu haiwezi ikawa ni lazima katika utaratibu wa haki za binadamu. Kwa hiyo kama hatua mojawapo ya kuchukua, upande mmojawapo wa nchi unapochukua hatua za kuikabili nchi nyingine, lazima reciprocal ifanyike kwa nchi nyingine pia kuchukua hatua zake. Kwa hiyo wao wamechukua hatua ya kupima Watanzania wanaokwenda upande wa Kenya, na sisi tumechukua hatua ya kuzuia Wakenya wanaokuja Tanzania, kwa sababu tumejiridhisha 19 wana ugonjwa wa corona.
Sasa mkuu wa mkoa, kwanza ni kukatize hapo hapo. Ikiwa Kenya imechukua hatua ya kuwapima watu wanaoingia kutoka Tanzania, imekuwaje kwenu kuwa vigumu kuchukua hatua kama hiyo na hatimaye kuwaruhusu Wakenya kuingia Tanzania?
Sisi tungeweza kuwapima, lakini why tuingize gharama ya kununua vifaa vya afya kuhudumia Wakenya? Why tununue vifaa, tutumie hela ya Watanzania, kodi ya Watanzania, kuanza kukaa tuna spend a lot of money kwa mtu ambaye sio Mtanzania. Tumejiridhisha pasipo shaka kati ya madereva 21 waliokuwa wanaingia Tanzania, 19 tumegundua wana corona. Lakini hatua ya pili tumejiridhisha pasipo shaka nchi ya Kenya tatizo la corona ni kubwa kuliko Tanzania, na ndio maana sisi Tanzania tuna uhuru wa kufanya chochote, kufanya biashara yetu ndani ya nchi. Hakuna lockdown, hakuna aina yoyote ya kuwazuia Watanzania. Wenzetu Kenya, kwa sababu tatizo lao ni kubwa,
Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Kabudi hivi asubuhi, waziri wa masuala ya nje na masuala ya East, mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nimeongea naye hivi asubuhi. Nimeongea na waziri wangu, Waziri Rachel Omamo, waziri wa masuala ya nje, ataongea na mawaziri wenzake kule Kenya. Hawa watu mambo waweke vizuri, na hilo ndio tunaomba sisi watu wapelekee mwelekeo kama viongozi, tuendelee kwa.
Katika taarifa yake hiyo pia amegusia umuhimu wa Kenya na Tanzania katika uchumi wa nchi za Afrika Mashariki. Taarifa hiyo ya balozi wa Kenya imetolewa siku moja tu baada ya mkuu wa mkoa wa Tanga unaopakana na nchi ya Kenya, Martin Shigela, kutangaza kupiga marufuku madereva na malori ya mizigo kutoka nchini Kenya kuingia nchini Tanzania katika juhudi pia za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, na pia kufuatia malalamiko yaliyotolewa na Watanzania kuzuia nchini Kenya kwa madai kuwa wana korona.
Kuanzia sasa, muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya, imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku, kwa sababu hatuwezi kuwa na bidhaa na Watanzania wanakaa hapa zaidi ya wiki nzima, halafu wanatangazwa kwamba wana korona. Na tangu nimekuja hapa Ijumaa, niliagiza sekta ya afya ipime baadhi ya watu wanaotokea Kenya. Kati ya watu waliopimwa, zaidi ya wasafiri wanaotokea Kenya, wa Kenya, zaidi ya 19 wana korona. Sasa hatuwezi sisi turuhusu waendelee kutoka Kenya na korona zao waingize ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kuanzia sasa tunaweka utaratibu. Wakitaka kuingia nchini watengeneze utaratibu, lakini kwa mpaka huu kuanzia leo muimarishe utaratibu wa kuingia hapa. Kwa gari lolote linalokwenda Rwanda, kwa gari yoyote inayokwenda Zambia, inayokwenda Malawi, DRC Congo, inakwenda Uganda, inapita ndani ya mpaka wetu, waruhusuni waende. Na kama kutakuwa na maelekezo ya serikali, Basi yatatolewa na serikali.
Kumekuwa na malalamiko juu ya kunyanyaswa kwa raia wa Tanzania ambao wamekuwa wakizuiwa kuingia nchi jirani kwa madai ya kupeleka virusi vya korona. Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alitangaza nchi yake kufunga mpaka wake na Tanzania na Somalia kwa muda wa siku 30. Katika hotuba yake alisema hatua hiyo inajumuisha udhibiti usafiri wa watu kutoka mataifa hayo kuingia nchini Kenya, lakini hata hivyo usafirishaji wa mizigo unaendelea. Hapo awali Mei 13, madereva 23 wa Tanzania walizuiwa kuingia nchini Kenya baada ya kukutwa na virusi vya korona, huku serikali ya Kenya nayo ikisema kwamba hatua ya kuzuia madereva hao kuingia nchini humo inalenga kuwalinda Wakenya dhidi ya maambukizo kutoka kwa raia wa kigeni.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Halima Nyanza akisema nasi kutoka Dar es Salaam. Kumbuka taarifa hiyo vile vile iko katika mtandao wetu, ukitaka kuisoma kwa kina ujue balozi huyu wa Kenya nchini Tanzania amezungumza yapi mengine katika mtandao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.